Kipindi hiki cha Majivu, kama tulivyosema kwa ile Jumatano ya Majivu, ambapo tayari masomo yetu yalishatuasa ya kwamba kipindi tunachokiingia ni kipindi muhimu, kipindi cha pekee, kipindi cha tofauti ambacho kinatuelekeza katika kutafakari ndio, lakini kufanya toba kwa namna ya pekee zaidi tuweze kuurithi uzima wa milele. Lakini masomo yetu sasa, ile somo la Nabii Yoeli kutukumbusha ya kwamba tunachofanya sio kitu cha nje, ambayo si mambo ya nje nje, bali mambo ya ndani. Jumatano ya Majivu tulipakwa majivu, na kama ungeweza kutembea kidogo na kufanya safari za hapa na pale, ungeona namna ambavyo makanisa yetu yamefurika mno. Na kama ilivyo kawaida, watu wengine pengine hawawezi kuwahi hata baada ya misa, watu walikuwa wanakuja, "Padre, naomba nipake majivu, shemasi, naomba nipake majivu." Kulikuwa kuna mwamko na mpasuko wa pekee sana wa ushiriki wa waumini siku hiyo, mpasuko ambao pengine baada ya hapo utarudi kwenye hali yake ya kawaida, utarudi chini. Kuna wale ambao hawakuwa wamehudhuria misa takatifu siku nyingi, lakini Jumatano ya Majivu walichanua kama maua, halafu wananyauka tena. Tutaonana nao pengine wakati wa Pasaka, halafu baada ya hapo pia kuchanua hivyo watanyauka tena, tutaonana nao wakati wa Christmas labda kama Mungu akisaidia. Alafu baada ya hapo kipindi cha mwaka ni kirefu zaidi, hatutawaona tena mpaka Jumatano nyingine ya Majivu, watachanua tena kwa namna ile ya pekee, mchanuko ule wa ghafla ambao pia haudumu sana. Mwaliko wa kipindi hiki ni kutafakari njia zetu. Kama hiyo ndio namna au staili ya maisha yetu, haitatusaidia lolote. Jumatano ya Majivu yenyewe inatualika sio kufanya yale ambayo tumezoea kufanya siku hizi. Kisha paka majivu, unachukua smartphone, piga selfie, post kwenye mitandao, Mkatoliki mzuri mimi. Sio mbaya, ni ishara fulani, lakini basi ile ishara yenyewe ilikuwa inatukumbusha kwamba ni moyoni zaidi, sio nje. Hata anapotuambia kwamba basi mfunge, anasema rarueni mioyo, si mavazi. Kwa tunapokuja hata katika kuyatazama yale matendo matatu, zile nguzo tatu muhimu za kipindi chetu hiki cha Kwaresma, kufunga pamoja na kufanya matendo ya huruma, lakini pia na kufanya toba, sala ikiwemo pia katikati ya haya yote, tunagundua kwamba haya si mambo ya nje. Na leo masomo yetu yanaturudisha katika kutafakari juu ya mfungo. Somo la kwanza linasema wameomba, wamefunga, wamefanya mambo mengi na kweli hawajaona lolote. Wanarudi kumuuliza Mungu, hivi Mungu tunafunga huoni? Mungu tunasali huoni? Yote tunayofanya huyaoni? Mungu anauliza swali, kwani nyinyi mnapofunga ndio hivi mimi nilivyosema? Kwani mnapochukua mfungo kama swala la kujionyesha nje ndivyo mimi nilivyofundisha? Ndivyo nilivyoagiza? Kama ni swala la maonyesho, nimesema mrarue mioyo yenu, si mavazi yenu. Basi mjadala huu na Mungu unaendelea katika mapana yake na mazito yake. Mungu anasema na anataja mambo yale ya msingi ya kufanya. Kufunga kunakokubaliwa na Bwana sio namna hiyo, bali kufungua, anasema vifungo vya uovu. Mfungo wetu kama hauendani na toba inayofungua kwetu vifungo vya uovu, bado hauna uzito wake, hauna maana yake. Lakini sio hivyo tu, anasema kuzilegeza kamba za nira na kuacha huru walioonewa, maanake matendo ya haki na huruma kwa watu wengine, lakini pia kuwasamehe wale waliotukosea. Na anasema je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako? Nakumbusha kwamba mfungo wetu sio tu kujiwekea akiba ambayo tutaishambulia pale tunapomaliza mfungo, bali ni kujiwekezea akiba kwa ajili ya masikini na wahitaji. Tunao wengine. Mfungo wa Kikristo una maana hapo. Wengine unaweza ukatofautiana hapo na mifungo mingine. Mfungo wa Kikristo, kile unachojinyima unampa asiye nacho, unampa mwenye uhitaji, sio tu kuahirisha masaa ya kula chakula ama kuyahamishia wakati mwingine, sio kuhamisha kile.
Ambacho tungekila wakati huu kukihamishia mahali pengine, kwamba sogea kule mbele nitakukuta pale. Sasa hivi tunafunga, lakini wewe chakula tangulia pale, nitakukuta pale, utaendelea. Sio namna hiyo ya mfungo wa Kikristo. Mfungo wa Kikristo, kile ambacho umejinyima kimetoka hivyo, kimeenda, sio chako, hutakutana nacho tena. Na si chako maana ya kwamba kinaenda kuwasaidia maskini. Na anasema je, si kuwaleta maskini waliotupwa nje waje kwako, kuwakaribisha maskini, kuwakaribisha wenye shida. Umuonapo mtu aliye uchi mvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Matendo yale ambayo katika Mathayo sura ya 25 katika ile hukumu ya mwisho ndiyo tutakayoulizwa, si mambo mengine yote tunayofikiri. Bahati mbaya, wakati mwingine hata katika mikusanyiko ya Kikristo tunajitengenezea mawazo ya namna itakavyokuwa hukumu ya mwisho katika mambo ambayo wala hayatakuwepo. Anapouliza Bwana Yesu Kristo yale maswali pale, anapoizungumzia ile hukumu ya mwisho, anasema mambo machache tu. Na alikuwa mgonjwa, alikuwa na njaa, alikuwa na kiu, alikuwa gerezani, imetoka. Wala si hata tuulize ni mara ngapi ulishinda asubuhi mpaka jioni hujala chakula. Ingawa ni ya muhimu katika Ukristo wetu hilo na mengine yote, lakini somo letu la leo ukiliangalia, soma tu mwenyewe mwanzo mpaka mwisho, somo la kwanza, wapi linazungumzia mambo mengine mengine? Inasema mambo haya: kuwaacha huru, kuwagawia chakula, kuwaleta maskini, muonapo mtu mwenye aliye uchi mvike nguo. Ni mambo hayo tu yanataka. Anasema hapo ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na haki yako itatokea, na haki yako itakutangulia, haki inayotokana na hayo matendo ya huruma utakayokuwa umeyatenda, na utukufu wa Bwana utakufuata. Na ndipo anasema hapo ndipo utakapoita Bwana na Bwana ataitika. Hapo ndipo utakapolia na yeye atasema mimi hapa. Tunaotafuta kupata hiyo haki, tunaotafuta kupata hicho kibali mbele ya Mungu, tugundue siri hii ya kukipata. Katika mfungo wako ambatanisha sala na matendo ya huruma. Fungua macho yako vizuri zaidi, uangalie wahitaji wanaokuzunguka. Kufunga sio kujifungia ndani. Sasa mimi nimefunga leo, mtu asinisumbue, nalala wewe mpaka jioni ikifika, naenda kula chakula. Funga ni kufungua, fungua macho zaidi, kutazama mazingira yanayotuzunguka, kuna nini, kuna nani, niweze kumhudumia. Mfungo wa Kikristo unakuwa na maana katika mazingira haya. Ndio maana katika somo la Injili tumesikia wanamuuliza Bwana wetu Yesu Kristo kwamba hivi ni kwa nini hawa ni wale wafuasi wa Yohana, kwa nini sisi na Mafarisayo tunafunga lakini wanafunzi wako hawafungi? Bwana wetu Yesu Kristo anatoa jibu fupi ambalo limefumbwa ndani yake, kwa sababu kumwambia tu mtu kwamba walioalikwa harusini wanawezaje kufunga wakati bwana harusi yuko nao? Lakini siku zinakuja watakapoondolewa bwana harusi, hapo ndipo watakapofunga. Sasa amejibu nini hapo? Swali linasema kwa nini sisi na Mafarisayo tunafunga bali wanafunzi wako hawafungi? Jibu lake ni kwamba watafungaje bwana harusi akiwepo? Basi bwana harusi atakapokuwa hayupo watafunga. Nawashangaa hao watu kwamba waliondoka bila kuuliza ufafanuzi, kwa sababu jibu lake limefungwa, lakini linarudi pale pale kwenye kutuonesha kwamba mfungo, na kwa sababu haya anasema Bwana wetu Yesu Kristo anatupa hapa picha ya mfungo wa Kikristo. Kwa sababu tutambue ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo anapokuja anakuta tamaduni na taratibu nyingi tayari zipo katika maisha ya watu. Vitu vingi sio yeye anavianzisha, amekuta mfungo wenyewe ameukuta ukiwepo katika tamaduni za Kiyahudi. Wayahudi walikuwa wakifunga, tunaona Mafarisayo walikuwa wanafunga, na tayari Injili tuliyosikia Jumatano ya Majivu alishawakemea kusema kufunga sio huko kujiumbua nyuso na kujifanya kila mtu aone kwamba unafunga. Ndio maana anawaambia Namna hii, sio mambo ya nje. Mimi mnafunga, Wafarisayo wanafunga kujionyesha nje, lakini suala hili ni suala la kiroho, ni suala la ndani ambalo wanafunzi wangu watalifanya katika wakati mwafaka. Tafsiri ambayo imechukuliwa na kanisa tangu katika siku zake za mwanzo kabisa, na baadaye limeendelea kuongezeka na kupanuka ufahamu wake kwamba mfungo unamaanisha nini, kwa maana ya kwamba kuna vipindi tangu katika karne ya 4 kwa mfano, katika kanisa msisitizo wa mfungo ukianzia katika mazingira ya wamonaki ulikuwa unavitenga vipindi maalum vya kufanya mfungo, na Wakristo wanafunga katika siku kwa maana ya kula mlo mmoja mzima kamili na milo mingine iliyobaki kwa uchache sana, kiasi kwamba hiyo miwili ukijumlisha hupati hata nusu ya mlo mmoja. Tangu karne ya 4 Wakristo wa Katoliki wanafunga kwa namna hiyo, sababu tunaporudi hata kwenye maandiko tunatazama mfungo katika sehemu kama mbili tatu katika historia ya ufungaji au historia ya mfungo. Tuna mfungo uliosema wa Kiyahudi ambao umechukuliwa na watu mbalimbali. Tuna mfungo wa Kikristo na kisha tuna mifungo mingine mbalimbali. Mfungo wa Kikristo tunaojifunza kwanza kabisa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ndiyo amefunga siku 40 akitafuta uso wa Mungu, lakini akifanya mapambano na mashindano dhidi ya yule mwovu, na anaweza kumshinda kwa nguvu hiyo ya neno la Mungu analofikiri kila siku. Tunapoalikwa kumuiga Bwana wetu Yesu Kristo, tunapaswa kufahamu kwa nini tunafunga. Hatufungi kwa sababu chakula ni kibaya, hatufungi kwa sababu chakula ni dhambi au kwa sababu kula ni dhambi, bali anapoenda na anapojaribiwa na shetani anamwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Kwamba ningeweza kuula, ningeweza kugeuza hilo jiwe liwe mkate na nikaula. Lakini cha kutambua ni kwamba mtu haishi kwa mkate tu. Na mfungo wa Kikristo unapaswa ujikite katika hilo, katika mwelekeo huu na kulielewa hilo, ya kwamba tunaishi kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Na ndio maana tangu karne hiyo ya 4 mfungo wa Kikristo kutoka katika mazingira ya kimonaki umeambatanishwa na tafakari ya neno la Mungu na kujifunza, lakini pia kusali, na baadaye mbele zaidi umekuja kuambatanishwa na matendo ya huruma. Yote haya kanisa linayaibua na kuyatekeleza, kuyatimiza, likijifunza katika historia yake, likijifunza kutoka katika mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo na katika historia yake. Kwa sababu hiyo, zangu, tushike kile ambacho hasa masomo yetu ya leo yametufundisha, na pengine tutaendelea kutafakari zaidi juu ya nguzo hizi, nguzo hii ya mfungo, ya kufunga ikiwemo. Lakini tushike hiki ambacho neno la Mungu leo limetuambia. Anapowaambia mnalalamika kwamba mnafunga sioni sisikii, sababu ni kwamba mifungo yenu au mfungo wenu mnafanya ili kutafuta anasa zenu na ili kwamba muwaelemee watu, na kwamba mnafunga mpate kushindana na kugombana, kama ambavyo pengine inafanyika sasa. Nafikiri tangu tumeanza hii mifungo na nini, mijadala ni mingi hata kwenye mitandao ya kijamii, nani anafunga vizuri, nani anakosea, nani ni shetani, nani ni Mungu, nani sio Mkristo, nani ni Mkristo. Neno la leo limekuja limepiga hapo hapo kusaidia sisi waumini tunapotoka leo tufunge. Yaani tunapofunga tufunge na mijadala isiyokuwa na msingi, tufunge na hoja zisizoleta tija katika maisha yetu ya kiroho kama hizo. Anasema sitasikiliza Mungu mwenyewe kwa maneno yake, kwa sababu mnafunga mnatafuta anasa zenu. Wakati mwingine mnatafuta sifa, nimepiga zote 40, usinione hivi. Kama Ni hicho basi umeshapata thawabu yako mbele ya watu watakaosikia hayo na watakupigia makofi. Kwa Mungu hamna kitu. Kama mimi nimepiga asubuhi mpaka jioni, watakupigia makofi, watakusifu na thawabu yako umeipata katika makofi yao, imeishia hapo. Thawabu itokayo kwa Mungu pengine haikuhusu kwa sababu haujaihitaji. Lakini pia kama mfungo wetu ni sababu ya ugomvi na sababu ya kuwatwisha watu wengine mizigo, jamani, nimefunga mtu asinisumbue, mimi naenda kulala. Pengine tunahitaji kuchunguza vizuri, tunafunga kweli au tunafanya maigizo? Ndugu zangu, hayo pamoja na mengine mengi ambayo tunaalikwa kuyatafakari katika siku ya leo na siku hizi za mfungo wetu wa Kwaresma, basi neno la Mungu litusaidie na lituongoze kuweza kutafakari vizuri tunachofanya, kutafuta kuelewa vizuri tunachokifanya, ili tuweze kukifanya na kutupatie yale ambayo ni baraka ambayo Mungu ameahidi kwa ajili ya maisha yetu. Tutakapofunga vizuri, tutakaposali vizuri, tutakapofanya toba vizuri na mengine yote kama inavyostahili, anasema ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema mimi hapa. Tumsifu Yesu Kristo.